Hali ya penzi la Zari the Boss Lady ni mbaya kweli kweli sasa hivi. Watu wanasema pendo limepata tabu sana sasa hivi baada ya kile tulichokujuza kutokea huko Uganda. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba kidogo mwanetu Shakib alijitahidi kuhudhuria kwenye white party ya Zari, and after hapo hajaonekana tena. Nilizungumza pia mwanzoni pale, hakuna kitu sikiombei kabisa kama penzo la Zari the Boss Lady na Shakib kufikia tamati. Yani sijui kwa nini tumiwa si feel good kabisa, lakini kwa sababu story tayari tukanazo na yale mengi ambayo unatakiwa kuyafahamu na carpet, stay tuned. Hapa ni Hot Chamber, utafahamu mengi tu kutoka hapa Hot Chambani, na wewe pia utakuwa sehemu ya mjadala huu, cause Hot Chamber tumeruhusu kusoma jumbe zako sehemu za maoni hapo chini. Ukiclick sehemu ya comment hapo haijafungwa, iko wazi kwa ajili yako, unaweza ukaniandikia chochote kile and then tukawa tunaenda nacho sawa tu. Niambie tu kile ambacho utakuwa na feel like now, halafu tunaenda fresh tu. Nimeona kuna moja kati ya jumbe ameandika mwanetu hapa, anasema ndio maana huwa sipendi mimi maisha ya watu maarufu, ni waongo waongo sana. Just imagine siku hizi Zari hata ile pete aliyotudanganyishia amevalishana na Shakib haonekani nayo tena. Inawezekana Shakib amepotea ghafla kama wanaume wengine wa Zari walivyowahi kupotea kwenye maisha yake. Hii itakuwa ni drama ya aina yake. Sawa bana. Anasema kuracho kingoni mwako takuambia mwishoni inamaanisha kitu gani, lakini inaniwia ugumu pia kukubaliana na hii situation inayoendelea kwa Zari the Boss Lady na penzi lake na Shakib, kwa sababu ya haya tunayoyasikia. Kwa maana Zari maybe huenda ni official single mom tena, yani ni mtu ambaye hata hana tena mahusiano. Da, hii hatari bana, kutana choka mimi. Sawa sawa, sio kesi. Kuna jumbe nimezipitia hapa, sema fresh sana. Unajua mi napenda sana kile ambacho wanetu huwa mnaandika kwenye jumbe zenu, huwa na enjoy kinoma noma, but it's not a big deal. Turudi kwenye story yetu, mimi na wewe, kile ambacho unatamani kwa kifahamu. Watu wengi walikuwa wanategemea this time around baada ya Zari the Boss Lady kutoa familia yake kwenda kurudi kuja hapa Dar es Salaam na kwa ajili ya kufurahia maisha kati ya Diamond Platnumz pamoja na wanaye, basi kitakachofuata wengi walikuwa wanategemea kitakachofuata Zari ni kuenjoy tu kule, kwa sababu yupo yeye na mwanayetu Shakib. Juzi tangu Zari amerudi South Africa kutoka Uganda, watu wengi mlikuwa mnaulizana sana kwamba Shakib haonekani tena. And before hata ya Zari kwenda huko Uganda, kuna kitu hakipo sawa kati ya Shakib na Zari the Boss Lady. Kuna time Zari the Boss Lady amewahi kuongea shit fulani, lakini Shakib alisema usimuone mtu yeyote ni mjinga ama mzembe zube kama unavyomuita. Muda mwingine mapenzi humfanya mtu kujifanya mjinga hata kama ni mjuaji. Kwa maana ya time ambayo Zari alisema Shakib ni jamaa fulani zube zube ambalo halijachangamka, na watu akasema kuna siku hili jamaa litakuja kuondoka, Zari hataamini. Sasa swali ni kipi ambacho kinaendelea, na kama wameachana ni kweli walifunga ndoa? Je, wamepeana talaka au ndo vile tena? Kwa sababu mkishafika hatua ya kufunga ndoa hatuwezi kuachana kama tulivyoachana vile Diamond Platnumz na Zari, kila mtu kachukua 50 zake. No, kuna vitu bado tunamalizana hapa katikati eh? Shakib atataka kwenda mahakamani kidogo kwenye mgawanyo pale. Tutachukua 50-50 pale kwa Zari the Boss Lady, taka mali za marehemu kidogo na mimi kwa sababu ni mke wangu huyo, tulichuma wote hizi, si ndio? Sijajua imekaaje kwenye mgawanyo, kama itatokea kweli mgawanyo ukatakiwa kufanyika. I don't know itakuwaje, kwa sababu Zari nafikiri atasema mimi sina mali bana, mali ni za marehemu, ni za watoto hizi. Kama nataka tugawane cha kwangu mie cha kwangu mwili tu, achukue mguu, si ndio? Bana, dunia iko na vitu vingi sana. Sema fresh wanangu, kwa sababu mna enjoy pia kuitazama Hot Chamber. Zari baada ya familia yake kuondoka, hakuna kilichofuata. Yani kilichofuata sio lile bata mlikuwa mnalitegemea, ni huzuni imetanda baada ya kushare baadhi ya picha akiwa mpweke na mnyonge, amelala tu mwenyewe, ndio hivyo, nyumba imemzidia. Halafu sasa hivi hata wale watoto wake wengine siwaoni bana, shindi sana nyumbani toka baba amekuja, leta kababa kadogodogo. Kuna moja kati ya tamthilia niliangalia inatokea hapa Bongo, nafikiri ameifanya mwanetu mmoja hivi, na ina tabia fulani hivi za mama kuwa na mwanaume mdogo, kwa hiyo inaelezea tabia fulani hivi, sije kuwa yale ndo maisha ambayo Shakib alikuwa anaishi na Zari the Boss Lady bwana.
Bana, mwanetu anaitwa nani Kikoti huyu bana, da nikikumbuka basi nitakuja kuielezea vizuri hapa Hot Chamber bana. Huo ndio upweke wa Zari the Boss Lady. Asante, hapa ni Hot Chamber.
Touch of Star.